Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Wahouthi wa Yemen wanadai kwamba wana silaha ambazo zina uwezo wa kusambaratisha miji ya Israel. Hata hivyo, wanadai kwamba mifumo ya ulinzi wa anga wa Israel haudhamini usalama wa utawala wa Israel. Muhammad Ali Al-Houthi, mjumbe wa Baraza Kuu la Kisiasa la Yemen, amezungumzia mashambulizi ya hivi punde ya makombora ya nchi hiyo dhidi ya Israel na kusisitiza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya utawala wa Israel haudhamini usalama wa utawala wao. Muhammad Ali Al-Houthi ameeleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga wa nchi ya Israel haiwezi kuwa na usalama kupitia makombora ya Wahouthi. Hata hivyo, amesema Israel mbele ya makombora ya hypersonic ya Palestine 2, na amesisitiza kuwa Yemen inaendelea kujiimarisha kinguvu na kiuwezo huku mifumo ya ulinzi wa Marekani, Ulaya na Israel ikiendelea kufeli. Anasema kwamba mifumo yao ya ulinzi imethibitisha kwamba si lolote kupitia makombora yetu. Tumefanya mashambulizi mazito na yameweza kufanikiwa. Wakati huo huo, Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, ametoa taarifa akitangaza kuwa katika hatua ya kuwaunga mkono wananchi wa Palestina na kujibu jinai za utawala wa Israel dhidi ya watu wa Yemen pamoja na Gaza, lakini pia anasema kwamba Yemen imekipiga kituo cha kijeshi cha Jaffa huko Tel Aviv kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic la Palestina 2. Kuhusiana na suala hilo, makundi ya wapiganaji ya Palestina yamepongeza operesheni ya makombora ya Yemen dhidi ya Tel Aviv iliyovuruga mahesabu ya utawala wa Israel na kuonyesha udhaifu wa mifumo ya ulinzi ya utawala huo. Hata hivyo, jeshi la utawala la Israel IDF limetangaza kuwa kombora lililorushwa kutoka Yemen usiku wa kuamkia Jumamosi limepiga katikati ya mji mkuu wa utawala huo ambapo Tel Aviv, baada ya mifumo yake ya ulinzi wa anga kushindwa kulinasa na kulitungua, ilisababisha athari kubwa katika mji huo wa Tel Aviv. Kwa upande wa Bwana Yahya Saree amezungumzia juu ya mashambulizi katika mifumo ya ulinzi ya Marekani akisema kwamba mashambulizi yetu yaliukanyaga mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani na kupelekea kutunguliwa ndege ya kivita ya Marekani kwa shambulio lao wenyewe, na akaongezea kuwa utawala wa Israel hauna ubavu kukabiliana na wa Yemen peke yake, na ndiyo maana unaomba msaada kutoka kwa watu wa Marekani ambao wanawaunga mkono. Hata hivyo, amezungumzia matukio hivi karibuni zaidi yaliyojiri nchini Yemen na akasema mbinu zetu zimekuwa na taathira na ufanisi mkubwa, na mbinu hizi zimefanikiwa kufikia malengo yetu tangu mwanzo wa operesheni ya Yemen na kutoa msukumo wa uungaji mkono kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Ameongeza kuwa gaidi ni mtu anayefanya jinai katika ukanda wa Gaza na mtu anayemuunga mkono, na lengo la operesheni za Yemen ni kukomesha mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, mjumbe huyo mwandamizi wa ofisi ya kisiasa ya harakati za Ansarullah la Yemen la WAHOUTH amekumbusha pia kwa kusema, yamkini tutaandamwa na vipigo vikali, lakini kadri majeshi ya adui yatakavyozidi kujikusanya pamoja kwa ajili ya kupigana vita na sisi, ndivyo wa Yemen watakavyokuwa na yakini zaidi katika mapambano na kupata ushindi. Kwa kumalizia, amesema operesheni za wananchi wa Yemen zimekuwa na ufanisi na zimekuwa zikionyesha athari chanya na zimeweza kuwekea mzingiro wa kiuchumi utawala wa Israel, na amesisitiza kila tunapoandamwa na mashambulizi tunatoka tukiwa washindi na imara zaidi, kwa sababu umoja wa ndani umeimarishwa na tuko tayari kulipa gharama ya kusimama bega kwa bega na Wapalestina.